Zaidi ya ekari 220 za maeneo yaliyokuwa yameharibiwa katika msitu wa Mlima Kenya kwenye kaunti ya Embu na Kirinyaga zimerejeshwa ili kuimarisha uhifadhi wa misitu ambao ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya maji humu nchini. Mradi huo umefanikishwa kupitia ushirikiano kati ya vyama vya watumiaji wa misitu na bodi za usimamizi wa mandhari ya Mlima Kenya kwa lengo la kuboresha mazingira na kusaidia shughuli za kilimo katika maeneo yanayozunguka msitu.
Of degraded forest and over 500 hectares within the farms, degraded farmlands, and also about 46 kilometers of riparian area have been restored.
We heard from coffee and tea farmers how through this program they have been made aware of improved varieties of tea clones, but also coffee seedlings, and they have been able to replace the old varieties in their farms.
With the conservation, we are able to continue producing and creating the balance that is there normally in the soil to ensure that the soil is alive.